Waandishi wa habari, napenda nitoe ufafanuzi kuhusiana na upotoshaji wa takwimu za sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 unaoendelea kufanyika kwenye baadhi ya vyombo vya habari, hususan mitandao ya kijamii. Ninafanya hivi kwa mujibu wa kifungu cha 6 cha Sheria ya Takwimu sura 351 ambacho kinamtaka mtakwimu mkuu wa serikali kutoa ufafanuzi wa tafsiri sahihi ya takwimu zinazotolewa au zinazopotoshwa kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Aidha, kanuni za msingi za Umoja wa Mataifa kuhusu takwimu rasmi, yaani United Nations Fundamental Principles of Official Statistics, kanuni namba 4, ambayo inaeleza hivi: ofisi za takwimu duniani zina haki na wajibu wa kutoa ufafanuzi juu ya tafsiri potofu na matumizi mabaya ya takwimu rasmi. Tasoma kwa Kiingereza. Principle number 4, Prevention of Misuse. The statistical agencies are entitled to comment on erroneous interpretation and misuse of statistics. Kwa mujibu huo, ndugu waandishi wa habari, itakumbukwa kuwa serikali kupitia waziri wa nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa Mbunge, tarehe 21 Oktoba 2024 alitoa taarifa juu ya matokeo ya zoezi la uandikishaji wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa utakaofanyika tarehe 27 Novemba 2024. Taarifa hiyo ya serikali ilionyesha kuwa wananchi waliojiandikisha kushiriki katika uchaguzi huo ni milioni 31,282,331, sawa na asilimia 96.83 ya watu wote wenye umri wa kujiandikisha kwa mwaka 2024. Hata hivyo, tangu kutolewa kwa taarifa hiyo, kumekuwepo na tafsiri za kupotosha takwimu hizo kwenye baadhi ya vyombo vya habari, hususan mitandao ya kijamii, kwamba takwimu za wananchi walioandikishwa hazina uhalisia na kwamba idadi hiyo ni kubwa ikilinganishwa na idadi ya watu wanaostahili kujiandikisha kupiga kura inayotokana na matokeo ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 yaliyofanywa na Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Ndugu waandishi wa habari, napenda ifahamike kuwa takwimu wanazozizungumzia watu hao ni takwimu zinazotokana na sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 na kwamba ulinganishaji wanaoufanya hauendani na hali halisi ya idadi ya watu wenye sifa za kujiandikisha kupiga kura mwaka 2024. Kwa hesabu za kawaida ni kwamba idadi ya watu nchini kwa mwaka 2022 haiwezi kulingana na idadi ya watu kwa mwaka 2024, kwani hivi sasa miaka miwili kamili imeshapita tangu serikali ilipofanya sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Kutokana na makadirio ya idadi ya watu kwa mwaka 2024, idadi ya watu nchini inakadiriwa kuwa milioni 66.3, sawa na ongezeko la wastani wa asilimia 3.2 kwa mwaka kama ilivyopatikana kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Makadirio haya kwa Tanzania bara yanakadiriwa kufikia watu milioni 64.2 na kwa Tanzania Zanzibar yanakadiriwa kufikia watu milioni 2.3. Kwa makadirio haya, wananchi tunapaswa kufahamu kuwa idadi ya watu kwa mwaka 2024 haiwezi kuwa sawasawa na ile ya mwaka 2022 kwa kuwa tunaendelea kuongezeka kwa asilimia 3.2 kwa kila mwaka. Ndugu waandishi wa habari, naomba pia ifahamike kuwa Watu waliokuwa na umri wa miaka 16, 17 na 18 kwenye sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, hivi sasa watu hao wana umri wa miaka 18, 19 na 20, ambao idadi yao kwa sasa ni 3,785,036 waliokidhi kigezo cha umri wa kujiandikisha kupiga kura kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Kwa msingi huo,